Kwa namna nyingine unaweza ukaandika spiritual backup kwa lugha ya Kiingereza, au unaweza kuandika ya kwamba backup ni tafsirije? Backup. Backup. Okay, andika hivyo hivyo spiritual backup. Au kwa lugha ya Kiswahili backup unaweza ukaandika msaada wa kiroho, au ni kitu ambacho kinakuja baada ya kukwama kufanikiwa kwenye jambo fulani, unakuwa ni msaada unaokuja kwa ajili ya kukuokoa kwa wakati umekwama eneo fulani. Unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba leo kati ya kitu ambacho kinafanikisha mwanadamu au kinamfanikisha mwanadamu bila maumivu, bila kuteseka, bila kuumia ni neema. Na kwa maana hii neema ni lift inayombeba mtu bure hadi kumfikisha mahali anapopaswa kuwepo. Ila kuwepo pale alipofikishwa na neema kunahitaji gharama ili neema iliyomfanikisha izidi kumuinua na kumuongeza. Leo ni wengi tunaofanikiwa, lakini sio wote tunaoendelea kufanikiwa. Ndio maana leo ukifungua soda au juisi, huenda kuwa kwa mara ya kwanza ikapiga psss. Lakini kama ukaisahau Coca-Cola iliyopiga psss mpaka ikataka kumwagika iishe yote, ukaisahau ukaiacha wazi bila kuifunika, alafu ukaja kesho yake jioni au kesho kutwa, alafu ukaifunika tena, utashangaa kwamba ile psss haifanyaje? Haipo. Lakini endapo utairudishia kama ilivyokuwa, ukaja wiki mbili mbele, utaikuta bado iko na ile ile namna yake. Kupokea neema leo ni sawa na nguvu ya soda. Inatokana jinsi utakavyoitunza ili iendelee kukuletea matokeo ya mwendelezo. Na unapaswa kuweza kufahamu nini? Neema ni kitu ambacho kinakurahisishia kufanya mambo bila maumivu. Wakristo wengi leo wanateseka, wana maombi leo wengi ni watu ambao wana maisha mabaya kupita kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba tunakimbilia kutaka upako tu, kutaka nguvu za Mungu tu, lakini tunasahau ya kwamba ukiwa na neema unafanya, yani kwa mtu mwenye neema anafanya vitu kwa njia rahisi, matokeo yanakuwa ni makubwa. Kuna mahali Paulo alisema, sikumbuki ni wapi, kwa hiyo kwamba alisema kwamba hivi nilivyo leo, kwenye Wakorintho kama sio wa pili 9 ngapi, kwa hiyo kwamba hivi nilivyo leo si mimi bali ni neema ya Mungu. Hivi nilivyo leo si kwa nguvu zangu, sio mimi bali ni kwa neema ya Mungu. Nilishakueleza na huu mstari kama unakumbuka. Kwa hiyo kwamba leo hivi jinsi ulivyo, huenda kuwa hapa nilipo leo sio kwa nguvu zangu, lakini kwa nini? Ni kwa neema. Sasa nimekuambia kwamba spiritual backup. Spiritual backup ni msaada unaoletewa na yule aliyekuzidi kiroho. Tulisema ya kwamba siku ya Jumapili wakati tunajifunza juu ya fungu la 10, katika Waebrania 7 ule mstari wa 6 mpaka wa 7, pale akasema kwamba wala haikanushiki kwa ya kwamba mkubwa humbariki mdogo au mdogo hubarikiwa na mkubwa. Tukaona kwamba hata yule Lawi aliyepokea sehemu ya 10 kwenye Waebrania 7:9 tuliambiwa kwamba naye pia alitoa sehemu ya 10 kwa nani? Kwa Ibrahim. Kumbe leo basi pale ambapo unaona mambo hayaendi, pale ambapo unakuwa umepambana kwa nguvu zako hauoni mambo yakienda, unahitaji spiritual backup. Huu ni msaada wa kiroho, huu ni uokozi kwa ambao unaotolewa kwako muda ambao wewe kwa nguvu zako hauoni cha kufanya ni nini. Kitabu kile cha Luka mlango wa 5 mstari wa 5 na wa 6. Luka mlango wa 5 mstari wa 5 na wa 6. Utamuona Simon wakiwa wamekesha usiku kucha hawakupata kitu. Mstari wa 5 Simon anasema kwamba hivi, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Akamwambia hivi, lakini kwa neno lako nafanyaje? Nashusha nyavu. Mstari wa 6 tunaambiwa kwamba hivi alivyoshusha nyavu, samaki wakawa wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika. Kwa ambacho Yesu aliwapelekea, hakuwapelekea nyavu mpya, hakuwapelekea boti jipya, bali aliwapelekea neema. Elewa kitu hichi. Wamekesha usiku kucha hawakupata kitu. Tunafahamu kwamba kwa tunaovua, kwa muda ambao maji yanakuwa ni ya moto, samaki wanateremka chini kwenye ubaridi. Sasa Yesu anakuja mchana, Anawaambia kwamba hivi, sawa, nyewe mmekesha usiku huo ambao ni muda ambao ni kuvua samaki lakini hamkupata. Ila ngoja mimi niwaonyeshe, mimi situmii nguvu kama kwa mimi ninayo neema. Hebu kwa Moloso inakuamuru teremsha nyavu. Simon anateremsha nyavu, anasema samaki waliopatikana mstari wa 6 hadi nyavu zikaanza kufanyaje? Kukatika. Hii ni amepokea nini? Amepokea neema. Unapaswa kuweza kufahamu kwamba kitu hichi kwa kwamba leo Mungu anamtumia mwanadamu kumuinua mwanadamu. Mimi nilitegemea makanisa yanayotuita leo kwamba ni mafrimaso. Nilitegemea kwamba kwa sababu wameiona neema hii wangekuja kwamba prophet, hii neema na sisi pia tunaitaka. Moja kwa moja hawawezi kupata hii neema kwa sababu gani? Wanaiataka. Kwenye Biblia kwa manabii na mitume waliotangulia walifahamu hii siri. Ndio maana ukianza kuanzia mwanzo utakuta kwamba Ibrahim alikuwa ni kama yeye na Mungu, ndio maana ni baba wa imani. Lakini Isaka alikula chini ya nani? Ya Ibrahim. Yakobo alikula chini ya nani? Ya Isaka. Ikawa Ibrahim ni baba, Isaka ni mwana. Hata huyu mtoto wa mtoto wa baba alifaidika na neema aliyokuwa nayo baba. Ndio maana utakuta kuna wakati alikuwa anasema hivi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na wa nani? Aliyetamka hii kauli ni Yakobo na watoto wa Yakobo. Maana yake nini? Yakobo kuna kiwango alifika akaona kwamba kwa nguvu zangu siwezi kuvuka, kwa nguvu zangu kutoboa hapa ni ngumu. Akasemaje? Baba yangu alishafanyaga muujiza kama huu. Mungu wa Ibrahim thibitika leo. Mbona leo kwa mtu ambaye kwa mtu ambaye kama ni Mkristo anaweza kusema fire, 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 ijulikane leo Mungu wa Elia aiwasha moto. Okay, maana yake ni nini? Umetaka backup ya Mungu wa Elia. Ukisoma Wafalme wa Pili mlango wa pili ile mstari wa 12. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 12. Utamwona Elisha akiwa amefika Yordan. Yordan haiachii, anataka asonge mbele, lakini Yordan ilikuwa ni mpaka sugu ambao Elisha alishindwa kuvuka. Alijaribu kwa nguvu zake kuvuka Yordan akashindwa. Amejaribu kwa nguvu zake kuvuka Yordan ikashindikana. Alifanya kitu gani? Aliita baba yangu, baba yangu. Kwa wakati huo aliita baba yangu, baba yangu, Elia naye ndo anapaa kwenda mbinguni. Tunaambiwa kwamba Mungu alifanya nini? Aliteremsha lile vazi la Elia likashuka juu ya Elisha. Elisha akasemesha Yordan, mstari wa 13 na 14. Yordan ikapasuka, akaweza kupita. Kuna aina ya viwango vya utendaji ukihitaji kufika, lazima upate aliyefika hivyo viwango. Mimi na ushuhuda, na mwezi wa 12 nitashuhudia kwa baba yangu wa kiroho, mtauona. Kupata ile neema ya Ethiopia kutuandalia kongamano, nikaenda kufanya kongamano, ilikuwa ni baada ya kutoka wapi? Zimbabwe. Ndio maana unakuja tunasema kwamba ameunganisha na mafrimaso, ndio maana yeye yuko hivyo sasa hivi anatembelea ndege tu. Okay, hauwezi niambia kwamba baba yangu anatembelea ndege na mimi maana yake nitatembelea Corolla hapa mjini. I must fly like my father. Kwa maana like father, like son, like daughter. Kwa ngapi anahitaji leo backup ya Prophet Cornelius kwa maisha yake? Sasa angalia, okay, kuomba inaomba, kufunga ninafunga, mbona ilikuwa sitokagi kimataifa? Muda ambao nakutana baba akaweka mkono kwamba kuanzia leo utatoka, maana yake nilipokea spiritual backup. Ndio pale ambapo kwa maombi yako kuna watu wanaomba zaidi yako, lakini hawako kama jinsi ulivyo wewe. Leo kuna mtu ni prayer machine, akiomba hapa ana sauti kubwa zaidi ya ile generator kubwa ile pale nje. Anakoroma zaidi ya lile pale. Anakoroma zaidi ya engine ya diesel. Lakini angalia maisha yake, very broken. Alpha, huyu mtu amekosa nini? Neema. Upako bila neema bado si kitu. Unapotamani kuvuka kwenda kimataifa, mtafute aliyevuka kimataifa, acha kumwataka aliyevuka kimataifa. Unapotamani kupata gari, hauna gari, mtafute mwenye gari la aina unaoitaka, jenga naye urafiki, atakupa connection ya jinsi alivyopata yeye.
Wewe unataka Mercedes, Mercedes huko hayauzi huko Arusha. Tafuta natembelea Mercedes, acha kumwattack. Jenga urafiki. Tafuta kujua kwamba amepataje. Leo mtu amejenga kagorofa kadogo, huyu ni Freemason, huyu ni mchawi. Mimi nakwambia kwa jina la Mungu, kama ukiendelea hivyo hata kasingle self hutakajenga, utaisha kwenye ghetto. Ngoja nikupe mfano mmoja. Nilienda kwa binti yangu mmoja Dar es Salaam kumwekea gari lake wakfu, alikuwa amenunua V8 kabisa. Akaniita kwamba nakata mpaka tiketi ya ndege, dadi, naomba uje kuniwekea gari langu wakfu. Kwenye ghetto basi ni 0 kilomita kabla hajaanza kutembea. Alitaka niwe mtu wa kwanza kulivunja meno. Sasa inafika hivi, cha kwanza yeye anatoa sadaka, lakini hajui kwamba nimeandaa nini? Bahasha yangu. Yaani kaandaa bahasha, mimi nimefanyaje? Andaa bahasha. Nzito nzito. Kwa kwamba tunafanyaje? Kwani gari kuipiga full tank ni shilingi ngapi? Akaniambia kwamba 500,000 kama na kitu hivi. Nikasema okay. Najikana, ni bora nibakie nisile mchana nisile kesho. Ni bora nilale nje lakini nijiconnect na hii neema. Nimeweka wakfu, nikamwambia kwamba chukua hii hapa, kaeke mafuta. Akakatakata wewe, au dadi acha bana, dadi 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 dadi. Nikamwambia fine. Hebu basi nipige round moja. Toka round nikapita Shell, nikajaza mafuta, nikamrudishia kwa my daughter, Mungu akubariki sana. Basi mimi narudi Arusha. Ndege yangu ni usiku, nipeleke airport. Akanipa tena nikaendesha. Sasa mimi kwa pale nyingine sasa kwa wakati ule Biblia inasema I connect, huku navunja hii I connect, inavunja hii I connect. Sasa usishangae Mungu akakushtua kesho na kuja hapa kanisani unakuta kakijumba fulani kamebaki. Nakwambia kwa jina la Mungu, V8 ikija kama tuko bado hapa hivi, mtalikuta limecover limefunikwa. Kwa sababu gani? Nimejiconnect na kile ambacho sina ili niweze kukipata. Hebu leo kile ambacho hauna kwenye maisha yako, leo kapokea neema hii katika jina la Yesu. Kila ratiba za adui ziharibiwe leo. Haijalishi adui ameweka ratiba gani kwenye maisha yako, leo tunaingiza ratiba mpya kwa kwamba who is your spiritual father? Ni very successful man. Hebu acha na wewe pia ukawe successful. Acha na wewe pia ukafanikiwe katika jina la Yesu. Kumbuka ratiba tunayoingiza ni moja. Yeremia 29:11. Na kitabu cha kwanza mtumishi wa Mungu kile alishakisema, na cha pili ni Daniel 2:23. Kitabu cha Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Biblia ya Kiingereza ikasema kwamba and I know the plans that I have to you is to prosper you and not to afflict you. Kwa kwamba mawazo wanatuwazia ni mawazo ya amani. Biblia ya Kiingereza ikasema prosperity. Tunasoma Biblia nyingine hii ya Kiingereza, New International One, International Version. Yeremia 29:11 anasema kwamba for I know the plans that I have for you, declare the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Kwa kwamba anajua mawazo pia anatuwazia sisi ni mawazo ya kutufanikisha wala sio kutuumiza. Kumbe leo kuna plani ambazo zimetanguliwa, kuna za nini? Za kuumizwa. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha tofauti kati ya plani zako na zao maadui ni zipi. Za adui ni kukuumiza, za kwake ni kufanyaje? Kukufanikisha. Daniel 2:23 anasema hivi: nakushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Neno lipi? Neno lipi? Neno lipi?
Kumbe leo unaweza kuongea kama mfalme lakini sio mfalme. Leo kuna aina ya vitu unapaswa uweze kuvijua ili uweze kuishi kiwango ambacho hauna leo. Kauli huenda ikawa ni ngumu kwako, bado hujaelewa. Leo hadi uweze kunihadisia habari za ndege na hujapanda ndege, lazima uwe na mtu aliyepanda ndege aliyekuhadisia. Kwa wakati niko Ethiopia, kuna mtu mmoja alicomment kwenye group kwa kwamba sasa papa jamani, asante, angalau hata leo tumeona ndani ya Airbus kukoje. Kama kuna mtu anayekumbuka, mtu ambaye alicomment hivyo kwa kwamba angalau ameona ndani ya Airbus umefanya ukoje. Kwa hiyo leo alikuwa na marafiki zake, alafu akamchomekea habari za ndege. Aise, wewe acha, kuna hiyo Airbus hiyo, viti ni vimekaa hivi na kuna screen kwenye kila kiti. Ni hatari sana. Alafu tena pale chini pale kuna sehemu ya kwenda kwenye simu. Alafu na huku juu, yani wewe acha. Airbus achana nayo. Huenda kuwa wakakuogopa ya kwamba anajua Airbus. Kumbe wakati tembea. Kumbe hamna, na wewe pia ulifanyaje? Ulihadisiwa na aliyekutangulia. Huenda kuwa leo ukafanya biashara nzuri na ukafanikiwa kwa sababu kuna aliyekutangulia akakuonyesha nuru. Leo ili uweze kuingia kwenye kampuni uwe bora zaidi yao. Kumbuka Suleiman alisemaje kwenye Mhubiri 2:9? Kwa ya kwamba alienda kule akawa mkuu, akawazidi hata wafalme wote waliowakuta. Mhubiri 2:9. Akawa mkuu, akawazidi wote kwa waliomtangulia. Maana yake nini? Alienda akiwa na ufahamu zaidi ya wale. Huenda kuwa alijua madhaifu yao, akaenda pale akacorrect yale madhaifu kwa upande wake, akafanya vizuri zaidi yao. Ili mimi ninayeagiza hizi Biblia hizi sasa hivi, ili niweze kuwa na soko Tanzania, lazima niweze kujua kwamba ni eneo gani Tanzania ambako wanazipenda hizi Biblia. Cha kwanza nikimtafuta Karen, nikamtafuta na Neema, mbona wao wana Biblia zinazofanana? Moja kwa moja utaona kwamba aha,